Ulijua kwamba Afrika inapoteza dola bilioni 88 kila mwaka kwa sababu ya mbinu chafu za biashara? Hiyo ni pesa iliyokusudiwa kwa ajira, hospitali na shule, imepotea. Hivi ndivyo matajiri wanavyofanya. Inaanza na kitu kinachoitwa kampuni kivuli. Hebu fikiria mwanasiasa anaanzisha biashara feki akitumia jina la mtu masikini, mtu ambaye hajui chochote. Pesa zote za kodi zilizokusudiwa kutengeneza barabara na kujenga zahanati zinaelekezwa kupitia kampuni hizi bandia kwenda kwenye maficho ya siri ya kodi, sehemu kama Mauritius au visiwa vya Cayman, ambako hakuna anayeuliza maswali. Kisha pesa hizo zinarudi zikijificha kama mkopo, moja kwa moja kwenye mifuko ya mhusika mkuu. Hii ndiyo hesabu mbaya. Kwa kila dola bilioni 1 inayoibiwa, hiyo inamaanisha zahanati 50 hazikujengwa, shule 100 ziliachwa bila umeme, na vijana 10,000 walinyimwa fursa ya kupata kazi. Wakati huo huo, matajiri wananunua mikoba ya bei ghali Dubai, wakati wachimbaji madini nyumbani wanahangaika kupata shilingi 10,000 kwa siku. Lakini ukimya unavunjika. Kote barani Afrika, wanaharakati na waandishi wa habari wanaibuka. Nchini Kenya, zuia ufisadi. Nchini Nigeria, pesa iko wapi? Nchini Afrika Kusini, rudisha pesa. Mgogoro huu si bahati mbaya, ni mpango wa kutuweka chini. Na hatimaye siri zinafichuka. Changanua msimbo. Tafuta ni kampuni gani feki zinazoimaliza nchi yako, na kama viongozi wako wanahusika. Amka, chunguza zaidi, simama kwa ajili ya haki zako, kwa sababu ukweli una nguvu kama tu unauamini.